Na mtazamaji, karibu, tunaenda moja kwa moja katika mada ambayo tulizungumzia wiki iliyopita kuhusiana na hawa mawifi.com ndio ambao wanazungumziwa sana, mawifi wa kisasa. Tafash.
Tafash kabisa. Maanake mwingine hapa anasema mawifi wakishikana na mama yao unaonekana kama kinyesi.
Naam.
Wanashikana kabisa.
Naam, na kuna mmoja hapa anasema hakuna anayemjua zaidi ndugu isipokuwa wifi. Kwa hiyo wakati mwingine wanaolewa wasijaribu kutenganisha ndugu na dada.
We.
Yep.
Sasa sijui kama tunampata Miriam kwa hivi sasa. Tuanze na wewe Miriam, manake weekend iliyopita haukuwa kwenye mjadala huu. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na wifi hasa kuingilia sana ndoa za kaka zao.
Kwanza kabisa mara nyingi wanakuwa ni wivu. Wivu kwa nini? Kwa sababu inawezekana kaka yao anaonesha mapenzi makubwa sana kwa yule mwanamke. Inawezekana yeye yule wifi hana bwana mbaya wala bwana mzuri. Hilo la kwanza. Lakini pia huyu wifi anatamani na yeye siku moja aje apate mwanaume, inawezekana kama vile kaka yake. Hili jambo ndio maana linatawala kitu kinachoitwa wivu. Yaani wivu kwa mwanamke, kwa kumwonea mwanamke mwenzie ni kitu ambacho cha kawaida kabisa. Labda ukute wifi kama wifi ana mume wake na yule mume anampenda, ndio unakuta wifi kwa wifi wanapendana. Lakini wifi kama wifi hajawahi kupata mwanaume aliyekuwa mzuri toka maisha yake yote, hajawahi kununuliwa nguo na mwanaume. Yaani kusema kuna wanawake wanajinunulia nguo, wao wakiwa wanakuambia nguo hii kanunulia mpenzi wangu, kumbe kajinunulia yeye mwenyewe nguo. Hajawahi kabisa hata siku moja. Lazima kitu wivu kitaingia hapo.
Naam, umeweza kusikia anafikiri sema ni sana ametoa hoja moja tofauti ambayo pia naweza mpa Bi Msafwari aichangie, ni kwamba watu wanajitoshanisha, yani yule dada anajitoshanisha na maisha anayoishi yule aliyeolewa na kaka yake. Lakini mbona afanye hivi wakati yeye hastahili kuwa katika ukaribu na ndugu yake? Kwa sababu huwezi kutofautisha anavyompenda mke wake kaka yako, utake yale anayofanyiwa wale ufanyiwe, ama kwa sababu hujafanyiwa na mume wako wewe na chuki. Tunaweza kuiondoa vipi Bi Msafwari kwamba ule wivu wa kupitiliza usiharibu ndoa ya kaka?
Kwa upande wa huyu msichana, kama anaishi na kakake bado anajua kwamba kule kwa ndugu yake ndio kwao. Kwa hivyo vile anavyopata pale kwa kakake ndivyo vya kwao. Sasa haoni tofauti yote ya kwamba ati kwamba akienda akimpata bwana kama hatafika kile kiwango cha mume wake, yeye anajua pale ni kwao, na kwa hivyo ataenda na vile kikwao kilivyo. Kwa upande mwingine nilikuwa nimesema wanaume wenyewe pia ndio wanaharibu dada zao. Kwa mfano unapoketi nao, kwa mfano huyu dada labda alirudi huko kwako kwenu, alikosana na watu wa kwake, alafu wewe unachukua kwamba hata kama ni kumtuma dukani ni yeye unayemtuma, ni yeye unayempatia pesa za chakula kushinda hata huyo mke wako. Hata kama mke wako ni mdogo na huyo dadako ni mkubwa, ukianza kumfanya yule dada umweke mbele kushinda mke wako, unakuta kwamba unaharibu maneno. Kwa hivyo wengine wanaume wanaharibu dada zao kwa kule kuwapenda na kuona kwamba dadangu mkubwa kule ameenda labda akateseka, akamchukua kama na njia moja ya kumuomboleza, ya kumfariji, I mean. Lakini ni makosa. Ndio pale unakuta mtoto wa kike anaharibika akijua kwamba nina ndugu yangu, kwa hivyo anaongeza maringo pale paka yule bibi ya ndugu yake anagundua kwamba hapa haya mapenzi ni ya tofauti. Na wapenzi kwa hii karne ya leo tuchunge sana hawa kusema ati ni ndugu yake, basi unamweka karibu na mme wako sana. Kuna mmoja basi alitoka safari akaenda kumsalimia ndugu yake wa kiume, wanapendana ile ya kupita kiasi, hata yule mwanamke ushangazwa na yale mapenzi ya mtu na dadake. Sasa alipokuwa naenda kazini akapata mvua yanyesha, huyu mwanadada sasa karudi kuja kuchukua umbrella pale nyumbani kwake. Akija kuchukua umbrella, kumbuka umbrella ilikuwa chumbani chao, akifika anamkuta mtu na dadake wakicheza mchezo wa baba na mama. Sasa nataka kusema kwamba hao unaona wanakuwa Close sana, usiseme haya wanapendana kupita kiasi. Hakuna kupita kiasi kwa mtu na ndugu yake, lazima kuwe na mpaka. Hata wanapokuja kukusalimia lazima kuwe na mpaka hapo nyumbani. Kwa hivyo mimi nasema hata anapokuja kama wanapendana, lakini hapana, uwe na mpaka, usiwachie nafasi. Sasa huyu ni bahati, mvua ilinyesha, akarudi kuja kuchukua umbrella, akakuta ni baba na mama, akaripoti yale maneno kwa wazazi. Je, ni wangapi ambao hivi ninavyozungumza sasa hawajui kinachoendelea kwa ndugu zao hapo manyumbani? Kwa hivyo mambo mengine tuangalie, tuone yakoje, si ati watu wapendane ipite kiasi mpaka iwe kwamba saa zingine wako kitandani, ni mtu na ndugu yake, oh, ni Kienglish. Hakuna kitu kama hicho. Lazima tuheshimiane, lazima uheshimu kitanda cha wifi yako.
Na Miriam, tukirudia lile swali ambalo nilikuwa nimesoma jumbe moja akizungumzia swala la wifi na mavya, yani wameshibana kiasi cha kwamba wanakuona wewe kama kinyesi. Kimtazamo wako, kwa mtu ambaye aliolewa katika boma ambayo mama na wifi wako very tight na mengi ambayo huwa yanapita kidogo, uhusiano pia wakati mwingine unaharibika. Kimtazamo wako, yule mama anapaswa kumsikiliza nani wakati mwingine? Kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa kwamba hawa mawifi wanawajaza sana hawa mavya kuhusiana na wale wakaza wana wao.
Mimi ninachotaka kuzungumza Lulu na Rashidi pamoja na mtazamaji, kwanza kabisa, yani kwamba mama kama mama yeye kama mama anapaswa wakati mtoto wake anapooa ajiandae kwa kitu chochote, kwa sababu yule binti aliyeolewa ni binti ambaye amelelewa huko na ana malezi yake huko, na kwa hiyo anapoingia pale ndani ya nyumba lolote linaweza likatokea. Lakini kwa kupitia hii kwamba mama kama mama yeye leo hii anachotakiwa kufanya ni nini? Kwamba hata kama kitatokea kitu, kwa sababu mimi ni mama na mtoto wangu leo hii akisikia mimi nimelalamika kwa sababu ya yule binti ambaye ameingia mle ndani, mtoto wangu lazima atakuwa upande wangu. Na anapokuwa upande wangu kama mimi leo hii, lazima kwamba itengenezewe chuki baina ya mama pamoja na yule mtoto. Lakini mimi nachotaka kumwambia kwa mwanaume yoyote yule, nafikiri nitakuwa nimeweza kulijibu hili kwa ufasaha kama nilikuwa nimekusikia vizuri, kwamba kijana yoyote anayetaraji kuoa leo hii, kwanza bora aondoke nyumbani kwao, hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, anapotaka kuoa leo hii anapotaka kuoa asikae karibu na nyumbani kwao, yani akae mbali. Na anapokaribia kuoa anamwambia mama anakaribia kuoa ama baba anakaribia kuoa, lakini anapooa kuwe na distance kubwa sana, kwamba hata mama akitaka kwenda yani atachukua muda ili aweze kufika. Lakini mnapokaa karibu leo hii, sidhani kama mama anaweza kuafiki kuona mtoto wake wa kiume ambaye labda inawezekana amechoma vitumbua, amechoma chapati, ameuza chakula mgawani, alafu akaona kabisa kwamba anayetumia ni yule, kwa sababu tumetofautiana. Kuna watu wana hofu ya Mungu ya kusema kwamba hii ni haramu yangu, mwache amfanyie, lakini kuna mwingine ile hofu ya Mungu hiyo yeye hana, anatamani vile ambavyo anavyofanyiwa mtoto wake, anavyofanyiwa mkwe wake, afanyiwe yeye mama, ama la afanyiwe yeye dada. Hakuna kitu kingine ambacho kinacholeta ugombanishi na uchonganishi katika familia, ni yale mapenzi ambayo anayooneshwa yule binti. Mapenzi ya vipi? Tunazungumzia kuna mapenzi ya vitendo. Tunazungumzia mapenzi ya vitendo ni yapi? Kwa mfano, wametoka pamoja, labda mama anapohitaji kitu ataambia ngoja niongee na mke wangu, mwingine atasema mpaka amwambie mke wake. Hivi vitu ndivyo ambavyo vinavyoleta chuki katika familia, hakuna kitu kingine. Lakini kitu kingine kabisa ambacho kinachoweza kuleta chuki katika familia leo hii kwamba napohitaji kitu lazima kitu kitoke kwa mke wangu, lakini mama anakuwa anasahau hayo kwamba na yeye alikuwa ni mke, na vile vile baba naye aliweza kufanya mahitaji kwamba kutoka kwa nani, kutoka kwa baba kuja kwake. Mama hivyo anasahau. Anataka leo hii, kuna familia leo hii Mahitaji yote yanapita kwa mama. Mama anatamani hivyo, mahitaji yote yapite kwa mtoto wake wa kike. Lakini hakuna mwanamke ambaye anaweza kukubali hayo. Lakini kuna watu leo hii tunapozungumza, Lulu Rashidi, mahitaji yote yanapita kwa mama. Akihitaji nguo kwa mama, akihitaji chakula kwa mama, akihitaji kutoka ni kwa mama, akihitaji chochote ni kwa mama. Kuna watu wa namna hiyo, mama yeye anakuwa anasikia raha. Lakini kuna binti hawezi kuvumilia hayo. Na mama vile vile naye hawezi kuyavumilia, na mke naye hawezi kuyavumilia ambaye anaweza kufanyiwa yeye, na mama naye hawezi kuvumilia yale ambayo anayofanya binti, kwamba mume, kwa sababu kijana akishaoa tayari anakuwa yuko kwenye familia yake. Kuna mama hawezi kukubali kwamba ngoja nikaongee na mke wangu, mke wangu ni nani?
Na
Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikaleta chokochoko kubwa.
Miriam, kuna swali nitakuuliza kwa sababu tumezungumza kwamba jinsi mawifi wanavyokuwa wanaishi. Wifi ni binadamu, labda ameona kwamba kuna tabia ambazo mke wa ndugu yake haziko sawa, ama kuna mienendo ambayo si mizuri, na ana haki labda pengine kuweza kulizungumza ama kumshauri kaka yake ama pia kuzungumza na wifi yake. Je, njia bora ni gani ndio asionekane kama anagonganisha, lakini pia na yeye anataka kurekebisha?
Njia sahihi, kwanza wifi kuongea na wifi yake, na kuongea kuweka dhahiri, kwa sababu sisi binadamu tuna madhaifu yetu. Hata huyo wifi aliyeolewa ana madhaifu yake, na wifi ambaye aliyekutwa ana madhaifu yake. Leo hii sasa kwamba wifi huyu yuko tayari kupokea anachoambiwa, kwa sababu Rashid, uelewa tumetofautiana. Mimi ukinikosoa nitakubali, lakini kuna mwingine sasa, mtoto mdogo mimi akanikosoa, lakini kumbe hata mkubwa huwa unakosea. Kukosolewa ni kitu cha kawaida, lakini je, ataanzaje? Sasa lazima amwangalie wifi yake ni wifi wa aina gani, na ana uwezo wa kupokea hiki kitu kwa kupitia njia gani, kwa kumweleza mtu mwingine ili aweze kumwambia, ama yeye mwenyewe ana uwezo wa kumwambia. Na je, wifi yule anayeambiwa ana uwezo wa kupokea? Kwa sababu Rashid, tuongee ukweli, kuna wifi leo hii akishaolewa katoka huko kwao maskini, lakini akishaolewa mle ndani kakuta maisha mazuri, yeye kama yeye. Kuna wifi mnafiki, tuongee, mimi nakwambia kuna mawifi wanafiki. Wifi ambaye aliyeolewa kwenye ile nyumba, kuna wifi anakwenda kugombanisha familia. Kuna wifi mnafiki, kuna wifi mchoyo, kuna wifi mbea, na kuna wifi hapendi kuona hata mama mkwe wake anapewa kitu chochote. Lakini akumbuke kwamba bila yule mama huyu mwanamke asingeweza leo kufanikiwa akaitwa Mrs. Kwa mfano mimi nasema mimi niitwe Mrs. Rashid, lakini kumbe Rashid ana mama yake. Lakini leo mimi sitaki kuona mama Rashid anapewa kitu. Sitaki. Kuna wanawake wako namna hiyo. Lakini kuna wifi kama wifi. Nilikwambia toka mwanzo kwamba hana bwana mbaya wala hana bwana mzuri. Lakini anapomuona wifi yake leo hii ameingia katika ile nyumba, yale mahitaji yote ameyadhibiti wifi, lazima hapa achukie. Lakini ni namna gani ya kumwambia wifi na wifi? Unaangalia wifi yako ni wa aina gani. Je, una uwezo kumfikishia ujumbe we mwenyewe physical, ama una uwezo kufikisha ujumbe kutoka kwa mtu, au la unaweza kumkabili we mwenyewe? Kwa sababu ukihifadhi jambo la wifi yako kwa kuchukia, kwanza unahifadhi sumu kwenye mwili. Ukiangalia we mwenyewe wifi una changamoto zako, labda umeolewa ukaachwa, umeachwa na watoto watatu, bado ukaenda ukahifadhi ya wifi yako. Ndio unakuta kuna watu Rashid hata akipaka lotion hawapendezi, kwa sababu amehifadhi vitu vingi kwenye moyo. Wifi na wifi kaeni chini muamalize. Lakini je, inawezekana wifi huyu mwingine, inawezekana yeye ndio chokochoko cha kugombanisha. Pia aambiwe wifi we mbea, wifi we mchoyo, wifi we una roho mbaya, wifi upendi familia. Kuna wanawake leo hii Rashid, mimi naongea ukweli, wanawake wengi walioolewa kwenye familia, akimwona mama wa mume kaja anaumwa tumbo, anaumwa kichwa, ajisikii vizuri, iko hivyo. Lakini mwisho wa siku anaamua kubeba mizigo, anakwenda kwao. Ukiuliza nini, sijisikii vizuri. Kuna wanaume wanajua kabisa wake zao wana roho mbaya. Akimwona mama wa mume kaenda, na mimi naongea ukweli Rashid, sisi tulioolewa wengi tukiona mama wa mume ameenda na nuna, lakini mama yangu akija namfurahia, najisikia raha. Ndugu zangu akija napika kama ni nyama, kama nawapeleka kwenda kula shawarma watakwenda kufanya. Lakini akiingia mama mkwe, yeye anaumwa tumbo, kichwa. Sasa Hiki kitu sio kitu kizuri, tuangalie pande zote mbili, na kuna wanaume wanajua wake zao wana roho mbaya,
Mama kila akija waumwa. Aya, kuna jumbe hapa ningependa Bi Msafwari.
eh?
Lakini hata kama wake zetu wana roho mbaya, kama tunawapenda sisi tunamezea tu.
Kuna jumbe hapa ni refu kiasi. Anasema mimi amenipata, mama yangu ameshirikiana na dada yangu kumtimua mke wangu, nami nimekataa, wakanitimua wote nitoke kwa boma. Kweli ni ungwana, naomba muambie wake wakome, hasa hawa madada. Mimi dada yangu tumechukiana, hatuongeleshani na ananichekelea kwa kuwa sina kazi, na wivu wake ni kuwa mahali tulihamia ni mbali na alikuwa anataka tuteseke. Je, huu ni ungwana? Hata mama kunichukia na kuniambia atanilani kama simsaidii. Bi Msafwari.
Si ungwana, lakini unajua laana hushika mtu kama kweli umefanya makosa, hapo ndio itakapokushika. Kama hujafanya kosa la Mwenyezi Mungu kuliona, haiwezi kukushika. Lakini sasa sijui ni kwa nini mpaka huyu dada waondoe, we mume uondolee kwa mji. Ni jambo nzito sana kukuta ati mtu mke akufanye mpaka muondoke kwa mji, muondoke muende. Hilo ni jambo ligumu sana. Maanake kawaida mume haondoki kwa kijiji, wanawake ndio huondoka. Kwa hivyo hilo ni jambo nzito na si vyema watu kukaa ndugu hawasalimiani. Hebu onaneni na wale ambao walitangulia kuona nchi, mjaribu kuzungumza nao wawasuluhishe. Lakini si maisha mema ati mtu kuwa ukosane na mamako na dadako, hatusalimiani na mamangu. Hiyo ni kali sana. Lazima uhakikishe uhusiano uwe mzuri na mama, hasa na mama.
Naam, bila shaka tumeweza kupata ushauri mzuri tu kutoka kwa Bi Msafwari aliyeishi kuona mengi. Tumeweza kupata ushauri pia kwa Miriam. Kuna kitu ambacho Miriam amekizungumza, nafikiri tuna kitu cha kujifunza. Kama ni mke umeolewa mahali, licha ya changamoto zilizopo, jitahidi sana usiweze kuwa sababu ya aliyekuoa na mamake kukosana.
Kugombana.
Na kama wewe ni wifi uko pale ndani ya ile familia, usiwe sababu ya kakaako na mke wake kukosana.
Kutengana.
Siko umeelewa? Kwa hiyo kama mke, kuwa makini, hakikisha kwamba kuna uhusiano mwema kati ya mume wako na mzazi wake, na kama wifi, hakikisha kwamba kuna uhusiano mwema kati ya kakaako na mke wake.
Aya, natumai wamejifunza mawifi, mavyaa, kina sisi pia tumejifunza kutoka kile ambacho tumeweza kufundishwa hii leo.
Naam.
Mtazamaji, naona jumbe zimekuwa nyingi, lakini kuna swala moja watu wengi wanauliza. Kuna mmoja kutoka Maua, mwingine kutoka Kericho, wifi ni nani?
Wifi ni dada ya mume.
Mume.
Ni dada ya mume. Na pia pale kuna tumeshauriwa kwamba hata kama saa nyingine wake zetu wananoma noma, tunamezea tu. Na kama pia madada zetu wananoma noma tunamezea, kwa sababu wakati mwingine usipokuwa makini unawagonganisha watu.
Kabisa. Mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Amekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema.